Naam, Julai 26, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview, mwendelezo wa exclusive zote kali ambazo zinaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Dani Kaboma, lakini hii ni exclusive na leo tupo na kigogo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaitwa Aden Mayala na tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV. Yeye aliwahi kuwa ni mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 2020 jimbo la Songea mjini, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia huko huko Songea mjini pia. Kwa hiyo tuko naye kwenye exclusive na tuna mambo mengi pia mazuri. Kama unakumbuka vizuri, hii ni mara yetu ya pili tunazungumza naye pia. Kwa hiyo tuko naye pia tena. Aden, habari?
Nzuri.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi pia.
Niambie, mmedai issue ya katiba mpya kwa muda mrefu pia sana, lakini sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimeridhia mchakato wa katiba mpya na ili uweze kuanza kwa haraka zaidi.
Yeah. Ndio.
Ukiwa kama mwanasiasa, mimi natamani kujua kwa upande wako pia unalizungumziaje hili la Chama cha Mapinduzi kuweza kuridhia mchakato wa katiba mpya, jambo ambalo mmelidai kwa muda mrefu pia sana?
Brother, mimi naona bado kuna wingu. Nia ya Mheshimiwa Rais kuhusu katiba ni njema kabisa. Nilimnukuu kwenye vyombo vya habari akizungumza mbele ya kamera BBC London. Kama sikosei, alikuwa kwenye ziara. Akasema yuko tayari kuleta maliziano ya kisiasa na kuhakikisha katiba inapatikana hata kama italeta shida kwenye uchaguzi mkuu ujao. Yule mama mimi sina shida naye. Unajua dhamiri inaonyesha kwenye body language ya mtu. Yule mama anaonekana anataka hicho kitu. Lakini brother, kama Mungu atatusaidia uzima, hii katiba inaenda kukwamisha na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa huku chini. Unajua kwa nini? Yes. Mama nia yake ni njema, lakini anaenda kuvurugwa akishaingia kwenye mkutano mkuu. Akishaingia kwenye kamiti. Hapo mama nadhani kuchomoa kidogo inakuwa issue. Kwa sababu kama tulikubaliana tupate katiba mpya na wao wanasema wako tayari. Juzi wewe umemsikia waziri wa katiba na sheria Dr. Damas Ndumbaro. Nadhani anasema anataka kwenda kuanza kuchukua maoni tena kwa wananchi. Hai make sense. Yepi maoni anaenda kutafuta kwa wananchi leo? Kama tulikubaliana alichokifanya Warioba kiko sahihi na wananchi walitoa maoni nchi nzima na a lot of money imetumika kwa ajili ya hii issue, pesa ya nchi. Yaani ni pesa ya Watanzania imetumika kutafuta maoni na kuitembeza tume ya Warioba nchi nzima kupata maoni ya wananchi. Maoni yamepatikana, tumeenda kwenye rasimu, rasimu imepatikana, lakini hao hao viongozi wametoka kwenda kuandaa tena katiba nyingine, wanasema eti inaitwa katiba pendekezwa. How? Hawako serious. Wana kitu wanachokitaka. Wana buy time. Tuendelee kupoteza muda, tupoteze muda, uchaguzi ufike, tufanye yale yale tuliyoyafanya 2020, 2019. Bro, uchaguzi wa 2020 kama pangekuwa pana tume huru, pana haki kwenye ule uchaguzi, tungekuwa tuko mbali. Vyama vya siasa leo vya upinzani vinashuka baada ya kukua, na anayevishusha sio mwingine, ni chama dola. Haiwezekani leo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa nchi, huyo huyo anayekaa kwenye kikao cha kamati yani cha Chama cha Mapinduzi cha kamati kuu na baraza kuu au na kamiti yake yote, huyo huyo aje atutetee sisi eti tuje tu tushike nchi. Siamini. Tuwe na chombo ambacho kitakuwa huru, na ili tuwe na chombo lazima tuwe na katiba, katiba mpya ambayo sio hii. Hii katiba ishapitwa na wakati. Hii katiba ya mwaka 1977, long time ago.
Unadhani katiba mpya inaweza kupatikana kabla ya 2025?
Simple like that. Simple. Brother, yani katiba kama viongozi wakuu wanakuwa na nia njema, wala hatuna haja ya kwenda leo grassroots. Hatuna haja ya kwenda kwa wananchi kule chini leo kufanya nini? Wananchi kazi yao walishafanya. Mashirika yalishafanya sehemu yao, mashirika ya dini, Mashirika, taasisi za umma zilishapitiwa na watu walishatoa maoni, watu walizungumza kuhusu serikali tatu. No doubt tunatakiwa tuingie kwenye mchakato wa Warioba, tumalizie tu, na hii issue wala haitaki nguvu kubwa. Wewe unakumbuka bunge la katiba lilivurugika pale Dodoma, wametumia pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku lilivurugika kiaina tu, likapotea na katiba haikupatikana. Kazi yote aliyo wewe unamsikia mzee Warioba leo hii katiba leo hii mimi naweza nikasema wenye uhitaji wa hii katiba sana CCM wana uhitaji wa hii katiba kuliko hata sisi. Alitokea mtu mmoja tu aliwaficha mfukoni wote. Yaani Magufuli alifanikiwa kuwaficha mfukoni CCM na sisi upinzani wote alitutia mfukoni mwake.
Kwa nini CCM wana uhitaji wa katiba mpya zaidi kuliko nyinyi?
CCM wameongoza hii nchi kwa muda wa miaka 60. Zaidi ya miaka 60. Wao ndio wanaongoza hii nchi, wameshika dola kwa katiba hii. Na ndio maana mpaka leo sera ya CCM ukiwasikiliza wanasema tunataka kupeleka maji vijijini, tunataka kupeleka umeme vijijini, tunataka kujenga zahanati. Bro, hii ngoma ilitakiwa miaka 15 baada ya uhuru iwe imeshaisha. Tanzania tuna Tanzanite, tuna madini, tuna bandari, tuna misitu, yani tuna hizi mbuga za wanyama. Ni vitu ambavyo vinaleta pesa nyingi sana, lakini hii pesa siku zote imebaki kuwa ndogo, haitoshi kwa sababu tuna katiba mbovu. Wakitaka kufanya haya maendeleo wanayotaka kuyafanya, lazima tupate katiba mpya itakayoweza kuwagaidi hao mafisadi ambao kila siku, mimi toka nimezaliwa, toka niko shule ya msingi, ninasikia neno mafisadi, mafisadi, mafisadi mpaka leo. Lakini nikuulize wewe, wangapi mafisadi wamefungwa? Wako jela wangapi?
Kwa katiba mpya itasaidia hayo.
Yes, itasaidia. Tutakuwa na serikali ambayo iko strong, tutakuwa na mahakama ambayo iko strong, tutakuwa na bunge ambalo litaweza kutunga sheria, litaweza kuisimamia serikali. Kila muhimili utasimama kwenye nafasi yake. Lakini kama tukiendelea na katiba hii katiba, rais wa nchi leo ni mfalme. Rais wa nchi leo neno lake ni sheria. Rais wa nchi leo hata akichukua risasi akakupiga wewe au akanipiga mimi, hatumshtaki popote. Lakini si rais peke yake. Tumeshuka kutoka kwa rais, tumekuja kwa makamu wa rais, tumekuja kwa waziri mkuu, tumekuja kwa spika wa bunge, wote wanakingwa na katiba hii. Hawashtakiwi. Brother, hivi unapozungumza mtu hashtakiwi, yani unajua anatakiwa awe mtu ambaye ana busara za kimungu zilizopitiliza. Hashtakiwi, yani yeye afanye lolote atakaloweza kufanya, lakini hashtakiwi. Ni kazi ngumu sana. Kwa ili tulipeleke taifa letu mbele, tunatakiwa kukubaliana kuwa na neno hili, lazima tupate katiba. Katiba yenyewe ndio itakuwa mwongozo wetu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.